Ruto warning as Raila digs in over 2022 poll. Hizo ndio taarifa ambazo sitazungumzia kwa undani sana, japo kwamba zimepewa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation, maanake najua Ateya atazizungumzia katika ukurasa wa 5. Taarifa ambazo mimi nataka kuziangazia kwanza ni taarifa kuhusu elimu, ukurasa wa 10 na 11. Tunajua wanafunzi wanafungua shule leo, ukurasa wa 11, baada ya corona. Sasa tunarudi back kwa ile normal ama regular calendar ambayo tulikuwa tumezoea, ile ya kumaliza Disemba, Januari unaenda next class. Tuliona kidogo kalenda ikiborongeka kidogo wakati wa corona, ilikuwa lazima turudishe mambo sawa. Sasa mambo yatarudi sawa kuanzia leo inshallah, wanafunzi wakirudi shule, sasa masomo na kalenda yetu itarudi kama ilivyokuwa kitambo, ukurasa wa 11. Ukurasa wa 10. Je, mtihani wa KCSE uliibwa? Ndo swali ambalo gazeti la Daily Nation linauliza. Mtihani wa KCSE uliibwa? Hizi alama za juu hata kutoka kwa shule ambazo ukiangalia rekodi ni kwamba shule hizi hazijakuwa zikipata matokeo kama yale, zimetoka wapi? Was KCSE exam stolen? Questions over high grades. Ukisoma katika ukurasa wa 10 kikamilifu kama nilivyosoma mimi, utakuta wanakupa hata baadhi ya shule ambazo wamezitaja, sitozitaja, lakini unaambiwa kuna hizi shule ambazo hazijawahi kufikisha mean grade kama hii, hazijawahi kuperform kama hivi. Leo hii mtihani ulipotoka, unaambiwa wanafunzi wote university direct entry. What happened? Mtihani uliibwa? Ndo swali hilo. Divorce crisis, nikimalizia, kazi ipo. Divorce crisis jamani, katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne gazeti la Daily Nation, ile ripoti ambayo ilitolewa, unakumbuka sensa zilifanyika, unaambiwa kwamba sasa watu wanawachana usiku na mchana. Ati ukienda katika mahakama zetu, cases za watu kuachana zimejaa tele. Unaambiwa katika kila nyumba 18 hapa nchini, households, 18 households, unakuta kuna mzazi ambaye ametoka kwa divorce ama separation. In every 18 households, lazima mmoja kati ya wazazi ambao wako kwa hiyo nyumba, either ni mdada ambaye alikuwa separated, ama ni mdada ambaye alikuwa divorced, ama ni mwanamume ambaye alikuwa separated, ama ni mwanamume ambaye alikuwa yuko divorced, ambao sasa wako kwa hizi nyumba. Wanauliza tatizo liko wapi? What happened to this union, this marriage union? Tunaelekea wapi iwapo cases za divorce zitaendelea hivi? Je, huu muungano wa ndoa huu unazidi kupoteza umaarufu, unazidi kupoteza umuhimu, itakuwaje? Soma katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. Na nikisoma hii story nilivyosoma, unakuta wengi wanasema character ya the partner, ati kinachochangia kwa separation na kinachochangia kwa hizi divorces ni character of the partner.
Namna gani? Fresh headache for teachers as schools reopen. From challenges of CBC in junior secondary to mass recruitment and retraining of tutors, the climb is steep for the stakeholders as parents rue the high cost of taking their children back to institutions that resume a normal calendar. Haya ameangazia sana kwa ukubwa, lakini wanaangazia tu kwamba sekta ya elimu, shule nyingi zinapambana na mambo ya CBC, junior secondary, wengine wanaangalia ku recruit walimu kuajiriwa, wengine kwenda training ya CBC na kadhalika, kwamba utakuwa ni muhula wenye shughuli kibao. Soma mengi ukurasa wa 4, 6 na 7 gazeti la Standard. Lakini kwenye ukurasa wa 10, Rais Ruto ameambia wana Azimio, mnafikiri kwamba kuna mtu wa kutisha? Mwataka maandamano? Mwataka kwenda mikutano? Tuko hapa tu. Bring it on. Ruto dares Raila on Kamkunji rally. President says there is no room for intimidation or handshake in spite of threats by opposition for further narrative that elections were stolen in today's Kamkunji rally. Kumbuka, kiongozi wa Azimio na wana Azimio wamesema wanaenda Kamkunji leo kwa sababu eti kuna madai yameibuka kwamba uchaguzi uliibwa. Sasa wanaenda pale Kamkunji kuzungumza na wananchi kujua hatma ama mwelekeo ni upi. Rais amesema Kamkunji tu, handshake mtangoja, mnataka kututisha, hatutishiki. Siasa za Kenya, ukurasa wa 10. Namalizia katika ukurasa wa 13. Ukurasa wa 13. Prime Cabinet Secretary warns of tough economic times ahead, hence the need to cut down number of state corporation.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi anasema parastatals ni nyingi sana. Hizi parastatals nyingi tutakata nyingi, zingine tutajumuisha pamoja, maanake sasa gharama ni ya juu, hali ya maisha ni ngumu, hamna pesa za kusimamia hizi parastatals zote. Kwa hivyo wale mnafanya kwenye parastatals mbalimbali, jueni kwamba Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, amesema kuna wengine.
Kibomu cha Raila chatisha serikali.
Kibomu.
Wamekiita kibomu. Wanataifa Leo wana balaa. Wana balaa zito.
Si bomu, kibomu.
Wanakiita kibomu.
Sawa.
Sema kibomu cha Raila chatisha serikali. Ulishazamia hilo kwa undani kwa wala sitotaja. Kuna kisa hapa cha majambazi fake. Majambazi waliovalia sare za polisi wanaswa peupe, mmoja akiishia kupata majeraha. Imagine wamevalia magwanda ya polisi. Hapa pa Ruiru. Wamevalia magwanda ya polisi fake. Wanajifanya kwamba wao ni polisi ili waweze kuaccess sehemu fulani fulani, waweze kutoka na hela. Lakini aliyekuwa akivamiwa ni mjanja sana. Kuangalia sasa.
Polisi gani?
Hii ni polisi gani?
Nyinyi polisi?
Ah, nyinyi si polisi.
Nyinyi polisi?
Eti eh. Anaangalia ile uniform anaona hapana.
Mko sure kweli ni nguo ya polisi? Tunajua polisi. Ah, nishikeni.
Waligeukiwa.
Nishikeni.
Waligeukiwa, walinyoroshwa. Walinyoroshwa.